Fahamu YASUKE, kutoka kuwa mtumwa hadi kuwa afisa mwanajeshi wa kwanza Mwafrika, ninja wa kwanza mweusi, samurai na shujaa wa Kiafrika aliyeheshimika sana na Wajapan. Huyu ni Mwafrika aliyeitwa YASUKE. Historia yake ilifichwa sana hasa kwa watu weusi, lakini kumbukwe kuwa hakuna popote ulimwenguni utakapoizungumzia historia ukaacha kumhusisha na Mwafrika. YASUKE alizaliwa mwaka wa 1555 kama mtumwa huko Msumbiji. Kutokana na uhodari na ushujaa wake alipendwa sana na watu na habari zake zikaenea nchini kote. Katika kipindi hiki ambacho biashara ya utumwa ilikuwa imeshamiri katika nchi ya Msumbiji, kulikuwa na shirika la Kikatoliki lililoitwa Jesuti lililokuwa chini ya uongozi wa Alessandro Valganosi, raia wa Italia. Shirika hili lilimchukua YASUKE na kumfanya mtumwa, na mara nyingi alitumika kumlinda kiongozi wa shirika. Kama ilivyoada kwa wamisionari kusafiri nchi za mbali, Valganosi alifanya safari nyingi hasa kuelekea mashariki ya mbali ikiwemo nchi ya Japan, na huko alisafiri na YASUKE. Ikumbukwe kwenye kipindi cha miaka ya 1579 Japan ilikuwa kwenye vita vikali dhidi ya China na ile tawala iliyogopeka sana mashariki ya mbali iliyoitwa Mongolia Empire. Wajapani walimpenda sana YASUKE kutokana na uhodari na ushujaa wake, na hili lilihimizwa zaidi na umbo lake kubwa na urefu wa kutosha. Hivyo mchakato wa kumtoa kwenye mikono ya utumwa na kumchukua ukaanza mara moja. Na mchakato huo ulisimamiwa na mfalme wa Japan wa enzi hizo aliyefahamika kama Oda Nobunaga. Baada ya mchakato wa kumtoa kwenye mikono ya utumwa kukamilika, mfalme Nobunaga aliamini kuwa YASUKE ni mzungu, isipokuwa alikuwa kapaka rangi ngozi yake, na hivyo aliagiza akaguliwe na aogeshwe na maji ya Kijapan, na baadaye akathibitika kuwa ni mtu mweusi asilia. Mfalme Nobunaga akampatia YASUKE uraia wa Japan na kuwa Mwafrika au mtu mweusi wa kwanza kuwa raia wa Japan, na baadaye kujumuishwa kwenye jeshi la Japan mwaka wa 1581, na baadaye kuwa samurai, watu wenye uwezo wa hali ya juu kwenye mapigano, hasa katika utumiaji wa jambia au mapanga. Siku ya kuteuliwa kuwa samurai alifanyiwa sherehe kubwa iliyojulikana kama Katana, kwa kuwa ilikuwa ni tukio la kihistoria. Hii ni kwa mujibu wa hadithi za Kijapan zijulikanazo kama Meda Samurai. Katika sherehe hizo za kuwa samurai alikabidhiwa upanga wa heshima kama ilivyoada kwa samurai wote duniani, na tukio hilo likaambatana na YASUKE kuwa mkuu wa ulinzi wa nchi ya Japan. YASUKE alipigana kishujaa vita nyingi, mfano ile vita ya mwaka wa 1582 ya kikabila nchini Japan iliyoitwa Tene Modo Dan. Katika vita hii YASUKE aliibuka shujaa na kuwa rafiki mkubwa wa mfalme, na habari zake kuzidi kuenea nchini Japan. Miaka michache baadaye YASUKE aliingia kwenye majaribu makubwa mara tu baada ya kushindwa kumlinda mfalme Nobunaga, na YASUKE alipewa chaguo mbili, aidha ajiue au ahame nchi. YASUKE alikataa kujiua na kupotea pasipojulikana. Pamoja na mambo mengi aliyowafanyia Wajapan, lakini Wajapan walianza kumuita mnyama eti kwa sababu alikataa kujiua. Habari za shujaa huyu na Waafrika wengi zimefichwa na watu hawa wanaojulikana kama wafadhili wetu, wakati ndio waliotuuza utumwani. Hawapendi tujue historia yetu, wanaogopa kwa mabaya waliotutendea. Hii ni makala kumuhusu shujaa huyu YASUKE.